Tangu nikujue Yesu.
For Christ Network School of Salvation Webuye, mnakaribishwa wote watumishi wa Mungu. Tuchukue viti vyetu tunapoanza rasmi Kristo alitutuma kuifanya katika ulimwengu huu na haswa katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. We've had so many questions kuhusu hii sehemu. Tunaanza na sehemu moja ambayo inataja kitu tunaita temple, my body as well as his temple. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanzia leo sura ya huko mwisho, sura ya 19, ambayo mara nyingi tukikutana hapa huwaga tuzungumzie hizi sura. Ni sura 20. Tumekuwa tu tunaanza siri kuu ya utakatifu au utauwa, hiyo ni sura ya kwanza. Twende neema juu ya neema, hiyo ni sura ya pili. Twende kwa Adamu wa kwanza kwa wanadamu wa mwisho au wengi. Kutoka Adamu mmoja wakatokea wanadamu wengi. Hiyo ni sura ya tatu. Sura ya nne ni kuhusu enyi Wagalatia msio na akili. Sura ya tano ni kuhusu kamba zako zimelegea. Sura ya sita ni kuhusu afya ya kiungu. Sura ya saba ni kuhusu huduma nyingi. Huduma nyingi au mwili mmoja na sehemu nyingi kwenye huo mwili, inayozungumza kuhusu huduma. Sehemu ya nane inazungumza kuhusu leo katika wakati wa Mungu, leo katika ratiba ya Mungu, leo tuko wapi? Unavyoangalia vile dunia inaendelea hivi, unajiuliza swali, leo hii tuko wapi katika ratiba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sura ya tisa inahusu siku ya Bwana ambayo siku hiyo tunaisubiri. Siku hiyo Biblia inataja kwamba itakuwa siku kuu, siku ambayo imejaa vitu vingi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sura ya 10 ni kuhusu uchague udanganyifu au wokovu, deception versus salvation. Haya ni mambo mawili tu katika dunia ambayo tunaishi. Unajua vizuri ya kwamba when I choose deception, automatically nitaenda motoni. Nikichagua wokovu nitaenda mbinguni. So hiyo ni sura ya 10. Sura ya 11 ni kuhusu neno la Mungu ambalo pia ni maandiko, the word of God, the scriptures. Sura ya 12 ni kuhusu kuchagua hofu ya Mungu au kumcha Mungu, kuchagua hofu ya Mungu. Sura ya 13 ni wokovu ulio kamili, wokovu uliotokana na sadaka iliyo kamili, sadaka iliyokamilika, sadaka ambaye aliitoa Kristo Yesu, sadaka ya kipekee. Sura ya 14 ni kuhusu mabadilishano ya kiungu, kazi ambayo Kristo aliikamilisha kwa ajili yetu pale msalabani, yale ambayo Kristo alitoa kwa niaba yetu ili sisi tuendelee kufurahia. Kuna vitu vingi ambavyo tutagundua kwamba Kristo alifanya kwa ajili yetu. Sura ya 15 ni kuhusu lulu safi ambayo Bwana aliwekeza ndani mwetu, kitu cha thamani ambacho Bwana aliweka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu anapoumbwa alikuwa udongo mtupu. Biblia inasema na Bwana akapuliza pumzi yake. Pindi tu Bwana alipopuliza pumzi yake ndani ya huo mwili wa mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa hiki ni kitu gani ambacho Bwana aliweka ndani ya mwanadamu na kikamfanya mwanadamu akawa hai? Tutakapoendelea kuwa hapa, mtumishi wa Mungu, tutaendelea kujifunza haya yote. Sura ya 16 ni kuhusu ukuhani. Ukuhani, Bwana Yesu asifiwe. A kingdom of priests, ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme ni Kuhusu sisi tunaotoa au tuliotoa miili yetu kama dhabihu tunaitwa nani? Maana katika Agano la Kale tunajifunza kwamba kuhani alikuwa anatoa kila ambacho ameletewa, lakini Biblia inatuambia huyu naye alitoa alichokuwa nacho. Sasa kwa sababu sisi ni wafuasi wake, na sisi tunatoa kile kile alichokitoa. Alikuja katika mfano wa mfalme Melkizedeki, mfalme wa Salemu. Na mfalme Melkizedeki, Biblia inatuambia kwamba yeye alikuwa kuhani tena nani? Mfalme. Na alichotoa mtumishi wa Mungu Melkizedeki alitoa mkate pamoja na nini? Na divai. Na tunaona hilo hilo ndilo ambalo Kristo analitoa kwetu. Kwa hivyo sisi tunafaa kutoa nini? Tutajifunza hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 17 ni kuhusu mhukumu wa wafu na walio hai, mwana-kondoo wa Mungu peke yake ndiye aliyepewa uwezo wa kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ukifika sura ya 17 ndio unajiuliza, wanaokataa Yesu na washirikie yeye ndiyo mhukumu, wanaopinga Kristo na washirikie yeye ndiyo mhukumu, automatically wataenda wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 18 ni kuhusu the shaking of all things, kutikiswa kwa kila kitu. Bwana anatikisa kila kitu, na haya ndiyo maisha ambayo tunayaona sasa. Bwana lazima ameguza kila kitu, hata nchi ya Kenya. Mimi ninashuku ni Bwana anajaribu kufanya nini? Kuitikisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii Biblia inasema katika Mhubiri 5:5 ya kwamba ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri na ufanye nini? Nini? Ni hekalu la Mungu. Sura ya 20 ni kuhusu mayatima na wajane. Kwa hivyo tutatembea hizo sehemu zote, tutazunguka hizo area zote mpaka Watanzania wanasema mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Na maswali yapo, sehemu au nafasi ya maswali ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nafasi ya kuchangia ipo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kuchangia pia ipo. Nafasi ya uombe nafasi ya kuelezea kitu pia ipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari watumishi wa Mungu. So tunaanza na kuelewa kitu cha kwanza, tabernacle au temple. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tabernacle au temple ilikuwa ni sehemu ambayo Israeli peke yake, tunaelewana? Nani? Israeli peke yake. Israeli peke yake waliamriwa na Mungu kukutania hapo. Israeli peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tabernacle au temple hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Israeli. Haleluya. Sasa Israeli, maana ukisoma maandiko mara nyingi Bwana hakuwa kuanzia mwanzo, kuanzia Kutoka uje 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 mpaka Malaki, unapata kwamba Bwana hazungumzi na kitu kingine, anazungumza na nani? Na Israeli. Tumeelewana kitu cha kwanza? Na sheria ya kwanza ilikuwa kwamba ndipo ukutane na Mungu. Haikuwa nyumbani kwako, haikuwa sehemu nyingine, ilikuwa ni wapi? Kwa temple ama tabernacle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo uzungumze na Mungu, ndipo upate jibu lako. Lazima tu ungeenda mahali ambapo kuna nini? Kuna temple au tabernacle or tent of meeting. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Na hicho kitu kilikuwa characterized na jengo. Wakati wowote Hata Mwisraeli anakuambia kitu kinachohusiana na kanisa or temple, maana hii sehemu, kusema ukweli, ukisoma maandiko vizuri, mtumishi wa Mungu, ukisoma maandiko vizuri kuanzia mwanzo usonge usonge mpaka huko mwisho, Bwana hakumwambia Musa ajenge kanisa. Alimwambia ajenge nini? Hema la kufanya nini? La kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana watumishi wa Mungu? So tunapozungumza kuhusu hekalu, haleluya, hekalu, kanisa, kuna mahali ambapo hili kanisa linaanzia. Haleluya. Na halikuanza na Israeli. Israeli wao mpaka sasa hivi wengi wao ambao bado wako chini ya sheria, wao wanachokijua, wanajua kuhusu mahali ambapo sheria inasomewa, mahali ambapo sheria imeandikwa kwenye ukuta, kwamba hapo ndipo mahali ambapo mwanadamu anafaa kukutania na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa tuanze kuangalia instructions ambazo Bwana alimpea mmoja wa wale ambao aliwaamuru kujenga temple, tabernacle or tent of meeting, yani sehemu ya kukutania. This is God's work. Na inafaa iwe ni kutokana na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo architecture wa hiyo tent of meeting yenye Musa alijenga alikuwa nani? Mwenye alipeana plan nani? Ni Mungu, right? Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kusoma maandiko. Ukirudi nyuma katika hiyo sura mlango wa 40 utapata Bwana anampea Musa instructions. Bwana Yesu asifiwe. Utapata Musa anapewa maagizo na Mungu. Anamwambia hili jengo liwe hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini ikawa kwa ajili ya Israeli? Ni kwa sababu Bwana mara nyingi ametaka sana uhusiano au fellowship yake na mwanadamu isipotee. Bwana Yesu asifiwe. So instructions, nataka mtumishi aliyepata maandiko atusomee. Kutoka 40, tunaanzia 40, mlango wa 40 tunaanzia 18.
Biblia inasema hivi.
Ningeomba tutumie Biblia kwa sababu simu nilitaka siwe mbali. Mimi yangu hata sijui niliweka wapi. Simu yangu ukiwa umeiona utanisaidia, sijui penye nimeweka. Bwana Yesu asifiwe. Because I'm in his presence. Na rangi ambayo ni expensive coded. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ndio tumekuwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Je, hilo ndilo agizo kuu? Kwa sababu lazima kila mtu, bora tu useme mimi ni mtumishi wa Mungu, maagizo yote yanatoka wapi? Kwa Mungu. Hata mpaka na nguo zenye unavaa. Bwana Yesu asifiwe. So turudi nyuma kidogo. Hebu turudi nyuma pale ambapo Mungu anampa maagizo Musa ya kwamba unijengee liwe hivi na hivi na hivi.
Tangu nikujue Yesu.